Ndani kabisa. Umekuja hapa kula msosi hapa.
Baba. Sijui nikuelekezeje. Kozi nimekuja jana, nimepata walikuku. Yaani unajua walikuku? Unaelewa walikuku? Kwa shilingi ngapi? 2000. Umeona? Sasa nikasema kama na jana wapo, kama na kesho wapo, na maana Mzee, kwa nini sinenepe?
Siku 5.
Kwa nini sinenepe?
Alafu buku mbili tu.
Utaki au? Lazima nije. Hiyo piga mstari.
Utaki mjeuri.
Kaka utaki tena.
Eh bwana, umetisha bwana. Sasa pembeni chukua koka moja ya baridi 600 tu. Alafu soda imeshuka bei.
Tayari baada ya 700 ni 600. Tayari nishaagiza huko.
Imetisha sana mzee. Kwanza unazungumziaje tamasha hili Dr. Tulia ameliandaa?
Yaani sijui niseme kama aongeze kama siku ngapi mbele hivi itakuwa beta zaidi. Kwa sababu nyumba si unajua tuko wachache mzee, tuko wachache hapo isitoshe si unajua sisi ambao tunaanza kujitafuta tafuta sisi. Kidogo inatuletea kale alafu
Hebu niambie, kwa siku ulikuwa na chakula cha shilingi ngapi wewe?
yani mpaka kabla ya tamasha mpaka nimeshiba.
Kabla ya tamasha.
Mzee unakuwa unanipiga mpaka 6,000. Lakini kwa hizi siku mbili hapa, kama unaona, si unaona mwenyewe hapa mzee? 2000 hiyo. Sasa kwa nini siseme ongeze siku ngapi mbele?
Bana, pengine hebu waambie wadau wengine ambao wanakutazama mitandao mbalimbali tuko tunaonekana hivi sasa. Hebu waambie kwanza, unawaambiaje tamasha lina siku 3 mbele, Jumamosi tunamaliza hapa.
Yaani nawashauri au yani niwaambie wasogee kwenye sekta husika. Kwa sababu sekta husika yenyewe kwanza madikodiko yapo masontojo kama yote. Yaani wakisogea, watakubali. Yaani watakubali, wataamini kwamba wanachokizungumzia watu sio kwamba hakipo. Yaani ni kipo. Yaani wasogee kwenye sekta husika. Wasogee kwenye sekta husika.
Asante sana baba, barikiwa.
Haina.
Sawa, tuko bado tunaendelea kuzungumza na wadau mbalimbali ambao wanapata chakula hapa leo. Kwanza bwana we, rangi ya mtume, rangi ya mtume, mashallah. Bwana dada, mambo vipi?
Poa, niambie.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Biashura, natokea Itua.
Kutokea Itua. Kwanza, kipi ambacho kimekuvuta mpaka umekuja hapa kwenye tamasha hili la Tulia Cooking Festival kwa mwaka 2024?
Na kwanza niseme kwamba nawapa hongera wanawake na kina baba, wamejitahidi, wamepika na wamejua kupika tena, na vyakula ni vizuri, na imani kama ingekuwa majaji wanachukua watu wote, basi wote wangepita.
Umekula chakula gani wewe?
Mimi hapa nimekula ndizi nyama.
Ndizi nyama umezionaje? Umezionaje?
Mashallah, ndizi ni tamu, ndizi zina nazi, raza inasikika. Mashallah.
Mashallah, umesikia hiyo? Pengine unamwambiaje Daktari Tulia? Tamasha hili ndio kwa mara ya kwanza inafanyika mwaka huu.
Ningependa tu kwanza tungependa kumpongeza Dr. Tulia kwa jinsi namna anavyofanya kwa ajili ya kuwainua wanawake na kina baba. Tungependa aendelee na hii program kadri miaka inavyozidi kwenda, asisite kuwainua kina baba na kina mama. Tunampa hongera sana sana.
Asante, tunampa hongera sana. Inaitwa Tulia Cooking Festival kwa mwaka 2024. Kwa nizungumze na bi mkubwa hapa aonekane naye duniani kwamba Tulia Cooking Festival ilimtembelea mamangu. Heshima yako.
Okay. Na Elizabeth Kagisa Zelamula.
Unaitwa nani mamangu na unatokea wapi? Unatokea wapi?
Nimetoka Kiwanja Ngoma mjini.
Mjini, ndio. Unazungumziaje mashindano haya?
Nazungumza kwa kweli, naona chakula kimekuwa kizuri na hii tamasha inaonekana ni nzuri na kweli imevutia kwa Tanzania nzima tuseme. Watu wengi wamefurahi, tumepata chakula kizuri, tumepata wageni wazuri, watu wengi wanatamani iendelee.
Unamwambiaje Dr. Tulia Ackson ambaye ndo muasisi na mwanzilishi wa tamasha hili?
Mimi namwambia Dr. Tulia aendelee kutuendeleza sana sana sisi wanawake wa mitaani, tuzidi kuendelea kwa ajili ya kufanya hizi shughuli ili tujishughulishe. Kwa sasa hivi ukiona kiundani hela yenyewe ni ngumu. Sasa kwa utafutaji wa hela Tuwe na vishughuli kama hivi vidogo vidogo vituendeleze sisi wanawake na vijana wengine wa mitaani na wote wanaopata nafasi.
Asante sana mamangu, barikiwa sana.
Nashukuru sana.
Asante. Ngoja sasa tumtafute mwenyekiti wa mtaa hapa. Yupo mwenyekiti wa mtaa wa hapa Ilomba, eh? Ndio eh? Mwenyekiti wa mtaa mzangu. Mambo vipi? Ngoja tuzungumze na mzee mwenyekiti wa mtaa. Tuzungumze naye hapa mwenyekiti. Mwenyekiti, heshima yako.
Salama, habari ya kazi?
Salama, ingekuwa vizuri ungejitambulisha.
Naam.
Ungejitambulisha.
Naitwa Peter Jonas Mwenga, mwenyekiti wa mtaa wa Ilomba.
Mwenyekiti wa mtaa Ilomba, tuko sehemu husika kabisa. Mwenyekiti, hebu niambie, umekula pilau kuku hili
Nimekula pilau kuku.
kwa shilingi 2000 tu?
Ndiyo.
Unazungumziaje mashindano haya?
Chakula ni kizuri chenye ladha, wamejitahidi sana wapishi. Kwa hiyo tunaomba tu mheshimiwa kila mwaka anaendeleza haya mashindano.
Tuko mtaa wako mwenyekiti, mtaa wa Ilomba. Unazungumziaje?
Unasema
Tuko ndani ya mtaa wako wa Ilomba mzee wangu. Na shindano hili linafanyika hapa. Unazungumziaje ugeni huu mkubwa?
ugeni huu ni mkubwa na ulinzi upo wa kutosha, kwa kweli kila kitu kinaenda vizuri. Na tunaomba tu mashindano yao yanaendelea kwa sababu yanahamasisha watu kujiunga na wanapata gesi kwa ajili ya kutokata kuni za mkaa. Kwa hiyo ni zoezi zuri kabisa, tunawashukuru sana hata watu wa Oryx kwa kujitolea hizo gesi.
Na wao hapa ndo kwenyewe. Ngoja tuongee na watu kwanza. Niongee na nani? Mashallah. Ngoja niongee na kina mama huku. Ngoja tuongee na mama hapa. Duniani uonekane. Mambo vipi mama? Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani?
Naitwa Mariam.
Mariam, unatokea wapi?
Natokea Uyole.
Uyole mpaka Rwanda Nzovwe kupiga kuku pilau. Unazungumziaje mashindano haya?
Ni mashindano mazuri yamelenga kuinua mamarishe.
Kipi unamwambia Daktari Tulia?
Tuambia kwamba yasiishie hapa tu. Tunatamani kusikia pia yanafanyika kitaifa kwa kutoka mkoa wa Mbeya wakashindana na mkoa mwingine.
Umekula chakula gani wewe?
Mimi nimekula ndizi nyama.
Ndizi nyama we. Umekionaje chakula testi mdomoni kwako na tumboni huko?
Kwangu kipo vizuri. Kipo vizuri sana.
Kipo vizuri. Alafu kwa buku mbili tu, 2000 tu.
Ndio.
Sehemu nyingine ukienda huko ndizi nyama shilingi ngapi?
Mpaka 3000, 5000.
Asante, barikiwa sana. Ngoja niongee na mama mwingine hapa. Mashallah. Asalamu alaykum mamangu.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani?
Naitwa Takia Uyole.
Unatokea wapi? Kutokea Uyole. Hebu niambie mashindano unayonaje?
Mashindano ni mazuri.
Kipi neno lako kwa Daktari Tulia?
Be,
Neno lako kwa Daktari Tulia?
napenda aendeleze haya mashindano.
Wewe ni mama lishe?
Hapana,
Hauna kamgawa?
sina.
Unawaambiaje mama lishe na baba lishe ambao wamepika takriban siku 5 tuko hapa?
Nawaambie tu vyakula vyao ni vizuri, ni vitamu sana.
Asante sana. Hii ni Tulia Cooking Festival kwa mwaka 2024. Wewe unaona mnyama simba huyu anaogopa sana mic. Au tuongee kidogo basi. Tuzungumza kidogo basi dadangu. Uzungumze kidogo, tuambie baada ya kupata chakula unashushia na koka ya baridi kwa 600. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Hawa.
Hawa wanatokea wapi?
TANESCO Windini.
TANESCO Windini kule mjini kule kwa wazungu.
Kwa wazungu.
Unazungumziaje tamasha hili?
Ni zuri, linainua mamalishe waliokuwa chini, linawainua kwenye biashara zao.
Umekula chakula gani?
Pilau
Pilau umelionaje huko tumboni kwako?
ni zuri sana.
Unamwambiaje Daktari Tulia Ackson?
Tunamshukuru kwa maadhimisho haya kwa sababu anasaidia mamalishe na pia anainua mamalishe.
Asante bana, bado niko nazungumza na wateja ambao wamepata chakula, ingawa bado mimi mwenyewe sijala, ila nitakula kesho, sio mbaya.
Tumeshiriki, tumejifunza vitu mbalimbali. Tunamshukuru Dr. Tulia kwa kutuwezesha sisi wanawake kufika hapa mpaka tulipofika. Anatuwezesha sana, tunamwombea maisha marefu. Asante.
Umepika chakula gani wewe?
Nimepika viazi na maini.
Viazi na maini.
Sio mchezo.
Ndiyo, tunapambana.
Unampikiaga hadi shemeji hivyo hivyo nyumbani.
Nampikia ni wajibu wangu.
Mwenzangu. Huo ni wajibu. Ngoja nizungumze na dada mwingine hapa. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Leila
Kutokea wapi?
Uyole.
Kutokea Uyole. Leila nani?
Leila James.
Leila James kutokea Uyole. Unayazungumziaje mashindano?
Kwa kweli ni mazuri, tunajifunza vitu vingi. Ndiyo,
Pengine umepika chakula gani wewe?
viazi na maini.
Kitamu. Sawa, ngoja niendelee kuzungumza na washiriki wengine ambao wapo hapa. Kuna wengine kama wana huzuni hivi Walizungumze na mama hapa, naye atuambie namna gani ameona mashindano. Mama, habari yako?
Salama za kazi.
Salama. Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Naitwa Leila, natokea Soweto.
Laila nani?
Leila Juma.
Laila Juma kutokea Soweto. Pengine unawazungumziaje mashindano haya?
Mashindano haya ni mazuri kwa sababu tunashukuru Mungu, hata sisi wengine ambao tulikuwa tujulikani tutajulikana kutokea hapa.
Una mgahawa?
Hapana, ile anafanya kazi tu kwa watu.
Kwa hiyo unatamani sana nawe umiliki mgahawa wako.
Ndo nachoomba Mungu hicho. Na mimi nije siku niwe na mgahawa wangu.
Umepika chakula gani?
Nimepika viazi rosti na maini rosti.
Viazi rosti na maini. Neno lako sasa kwa Dr. Tulia Ackson ambaye kwa mara ya kwanza ameandaa Tulia Cooking Festival ndani ya mkoa wa Mbeya.
Sasa tunashukuru na tunamwombea mheshimiwa, Mungu amjalie, amzidishie kila anapotoa.
Asante. Ngoja tuzungumze na mama hapa. Mama, uko vizuri? Timamu kabisa? Uko timamu? Mbona kama una huzuni hivi?
Hapana.
Unaitwa nani mamangu?
Agata Daudi.
Agata Daudi, unatokea wapi?
Isanga, mtaa wa Meta.
Unayazungumziaje mashindano?
Mimi niseme namshukuru sana mheshimiwa kwa kutuwezesha sisi wanawake na kina baba kuja kufanya mashindano. Kwa kweli mimi nampa respect sana. Nashukuru sana na tumejifunza mengi na nimekutana na rafiki zangu ambao sikutegemea nitakutana nao, lakini leo hapa nimekutana nao.
Umekutana marafiki zako wa shule ya msingi leo.
Leo hii.
Ulisoma nao shule ya msingi?
Naam.
Mmeona jamani, raha ya mashindano. Mama amekutana na rafiki yake wa shule ya msingi. Mwaka gani ilikuwa?
Ulikuwa mwaka 97.
Bwana we, 97, niko darasa la 7 mimi hapa. 97 nishamaliza darasa la 7. Mchezo? Hujamaliza bado. Niambie.
Mimi napenda kumshukuru Dr. Tulia Ackson Mwansasu, mbunge wetu wa jiji la Mbeya na Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa APU. Napenda kumshukuru na sitaki kupepesa maneno wala kumung'unya, nasema mitano tena.
Asante, umemaliza. Siongezi neno. Ngoja niende kwa mwingine huku, twende kwa mama. Dada hapa amefunga swala. Anasubiria majibu. Dada, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Cecilia Komba, kata Nsoo, mtaa Kilabuni.
Kutoka mtaa Soho kule juu kule, Kawetele kule.
Hapana, Nsoo ya Iziwa.
Iziwa kule. Nusu London, nusu Mbeya.
Hakika.
Tuambie, unazungumziaje mashindano haya?
Mi mashindano haya ya kwangu nachukulia kama fursa. Nachukulia, yani kwanza nimekutana na watu, nimebadilishana uzoefu. Kwa kweli mi kwangu naona fahari. Haijalishi nimeshinda au nimeshindwa.
Kipi ambacho umejifunza?
Kwanza nimejifunza matumizi ya gesi. Kule kwetu huwa tunakatakata tu miti ovyo. Kuna msitu unaitwa Mweli ya huko. Kwa nitakuwa mwalimu kwa wenzangu kwamba jamani tutumie gesi. Kwa nitatumia gesi, tutaacha kukata miti ovyo basi.
Neno lako sasa kwa Daktari Tulia Ackson. Kauli mbiu inasema tumia nishati mbadala kuondoa uchafuzi wa mazingira. Unaizungumziaje kauli mbiu hii?
Kwanza kabisa nimpongeze Dr. Tulia kwa juhudi zake anazozifanya ndani ya jiji la Mbeya na Tanzania kwa ujumla na duniani pia. Pili, Dr. Tulia kwa vitu anavyovifanya kuwezesha wanawake tunajionea, kwa sababu mara nyingi kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Nani asiyejua wanafunzi wamepewa sare bure, wamama tumewezeshwa na bado wataendelea kuwezeshwa, vijana tumepata fursa mbalimbali. Kwa hiyo mimi kwa Dr. Tulia najionea fahari. Mungu aendelee kumweka, tuendelee kututunzia, sisi tunampenda. Wamama tupo pamoja naye, hakuna kama Dr. Tulia.
Asante sana mama, kamaliza kila kitu. Ngoja nihamie upande mwingine. Niko banda la Dr. Tulia, Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Mamangu, habari yako?
Salama, habari.
Unaitwa nani mamangu, unatokea wapi?
Naitwa Leila, natokea Forest ya zamani, mtaa wa Meta.
Leila nani mamangu?
Leila Omari.
Leila Omari. Naam, nasema Leila Omari. Mamangu, niambie mashindano unayozungumziaje?
Mimi naona mazuri, yanaelimisha, yanafundisha. Sema watu wa Orex watufundishe vizuri kutumia gesi, kwa sababu wengine wanaweza wakalipukia tukapusha majeraha mengine.
Okay. Kwa hiyo elimu itembee kuhusiana na matumizi ya gesi.
Haswa.
Wito wako sasa ama neno lako kwa Daktari Tulia Ackson?
Mimi naomba tumpelekee salamu mitano tena inamuhusu.
Asante, siongezei neno. Ngoja nije sehemu nyingine. Ah, mzee baba. Tuzungumze na baba lishe hapa. Hapo hapo baba, mimi nakufuata baba. Hii kazi yangu baba. Wewe kaa hapa hapo na wewe upo kazini. Unaitwa nani?
Mimi naitwa ndugu Yusufu Sadiki Kafuila.
Umepika chakula gani?
Nimepika maini, alafu pili nimepika viazi ambavyo watu wanapenda. Baadhi ya watu wanapenda chakula kilichotenganishwa mahini pamoja na viazi kavu.
Unayazungumziaje mashindano?
Mashindano haya nayaona kweli kwa upande wa kwangu jinsi nilivyoona toka tulipoanza. Nawapongeza wote kwanza jobu lote la mahali hapa kwa kazi mnayoifanya. Pia nampongeza hata huyu mheshimiwa ambaye ni Tulia, Mungu ambariki, na pamoja mheshimiwa aliyeleta hamasishaji kwa ajili ya kupata Holex, ninampongeza sana kwa ajili ya kazi anayoifanya, ni kubwa mno juu ya maisha ya mwanadamu, kuelimisha mmoja mmoja, pamoja na Tulia na rais pia.
Asante, amemaliza kila kitu.
Naitwa Joshua Edward, afisa habari Tulia Trust. Leo ni siku ya pili tangu kuanza kwa mashindano haya yanayojulikana kama Tulia Cooking Festival, ambapo ni kwa mara ya kwanza tunafanya festival ya aina hii ndani ya jiji la Mbeya kwenye uwanja huu wa Ruanda Nzovwe. Mwitikio umekuwa ni mkubwa sana kwa maana ya kwamba kuanza kwa wale washiriki ambao wanashiriki, na tunataraji kwamba mamalishe na babalishe wasiopungua 1000 watashindana ndani ya siku 5, kwa maana kwamba siku ya kwanza ilikuwa jana, leo siku ya pili, na fainali itakuwa siku ya Jumamosi. Na mashindano hapa yanaanza saa 1 asubuhi na tunakwenda, na baada ya hapo tukishamaliza kwa maana ya kupika, yani huwa tunaweka muda kwamba kufika saa 10 tunakuwa tumemaliza. Na baada ya saa 10 kunakuwa na shughuli zingine za burudani ambazo huwa zinaendelea ili sasa kukamilisha ile maana kamili ya festival. Na kauli mbiu ya kwetu ya mwaka huu tunasema tumia nishati kuondoa uchakavu wa mazingira, kwa maana kwamba tunapotumia hapa kwa kupitia wadau ambao tumekuwa tukishirikiana nao, wanatumia nishati ya gesi ili kuweza kuwapa uzoefu na mazoea ya kutumia gesi ili kuondokana na ile hali ya kutumia mkaa ili tuweze kutunza mazingira kwa uzuri. Na ukiondoa tu furaha na vitu vingine ambavyo washiriki wenyewe, maana kwamba leo wanaoshindana wanavyoifurahia, Lakini pia hata wananchi wenyewe, kwa maana kwamba watazamaji, hapa chakula ni 2000 2000. Kwa iwe pilau kuku, iwe wali kuku, chakula cha aina yoyote ni shilingi 2000. Sasa nikitazama ilivyoanza jana, licha kwamba ndio jana watu walikula na baadhi ya vyakula viliisha, lakini leo imekuwa ni mapema sana. Yani ilipofika mida ya saa 5:30 saa 6 watu wameshajaa, wamekaa kwenye foleni wanasubiri kwa ajili ya kupata chakula. Kwa hiyo mwitikio umekuwa ni mkubwa. Ndani ya dakika 30 vyakula vimeisha. Kwa unaona ambavyo mwitikio umekuwa ni mkubwa na watu wanatamani na wanaomba festival hii ifanyike kwa mwezi mzima. Kwa hiyo tunajaribu kuona sisi kama taasisi ya Tulia Trust, kwa kuwa ni kitu ambacho wananchi wanakipenda na vitu kama hivyo, tutajaribu kuzungumza na mkurugenzi wetu ambaye ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, lakini pia ndiye mbunge wa jimbo hili, kwamba wananchi wa eneo lake wanaomba hii festival ikiwezekana ifanyike hata mwezi mzima. Tunaona bodaboda wanakuja hapa wanapata chakula, bajaji wanapata, walimu wanakuja na watumishi wote, kwa maana kwamba wakazi wa jiji zima la Mbeya wanategemea fursa hii, kwa maana kwamba kutumia watu sasa hawaendi kula sehemu nyingine, wanakuja kula hapa. Kwa hiyo tutaona ni namna gani tunaweza tukaboresha zaidi ili kwa mwaka ujao, kwa maana kwamba msimu ujao, basi tuongeze siku badala ya kuwa sasa siku 5, ikiwezekana sasa basi iwe mwezi mzima, ili wananchi sasa iwe ni festival ambayo wanakuwa tunafanya kama mtoko. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunawakaribisha wananchi wote, lakini pia tunawakaribisha wadau mbalimbali waendelee kujitokeza kwa ajili ya kuungana na taasisi ya Tulia Trust kuweza kufanya hii Tulia Cooking Festival. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana.